Nadhani na sisi CCM tuwahimize, tuwaambie ukweli. CCM hoye! Tunzeni mradi wa maji ule na hakikisheni wataalamu mnaendeleza zaidi na maji yapatikane hapa, na facilitation yenu, tafsiri yenu iwe makini. Na mwenyekiti, uongozi wako wewe ukiwa makini sana hapa watakusifu. Siku wanapokuziku na kufa watakulilia. Kwa sababu gani? Unakuwa umemwambia ukweli. Lakini kama mwadanganya, ukishafariki hakuna historia. Mwalimu Nyerere anaheshimika hapa kwa sababu alikuwa anawaambia Watanzania ukweli. Hilo ndio la msingi. Ili swala la maji, swala la umeme hili si ninyi. Nilipokea watu waliotoka Marombe, kundi kubwa, wameweka mashine, wamefanya nyumba zao restoration tayari, wakaenda kuomba umeme, wanaombwa kitu na pale mashine haisaki. Na ninyi mradi umepita hapa unakwenda doya doya. Mimi sitaki niwaahidi. Sasa hivi nitamwambia mkuu wa wilaya amuite na huyu jamaa na namba ya simu naye manager, tumuulize, hivi wewe umekuja kutafuta rushwa kwenye awamu ya tano ya serikali ya Magufuli? Ataulizwa. Na nitamuomba mkuu wa wilaya amwagize aje hapa kai na wananchi kwa mkutano wa namna hii. Sasa haya si maelekezo. Tumeambiwa umeme sisi tutakaopata kwenye vijiji vya laini ya Makambako Songea tutapata kwenye gridi hiyo. Na wabunge waliuliza swali hilo, Mwarongo aliuliza, Japipo aliuliza, Pongola aliuliza, akaambiwa gridi ya hiyo inakwenda Songea ndio itakayotoa maji kwenye vijiji vya Kiumba, vimetajwa mpaka hivi kote mpaka Songea. Lakini maji wa mradi wa REA uko kwa baadhi ya vijiji kadhaa. Sasa ninyi mko Makambako Songea. Niwapeni pole sana, lakini hili limesikika, na leo jioni nikirudi na wenzangu, kabla tujaondoka asubuhi kesho, cha kwanza ni kumtaka mkuu wa wilaya amuite huyu, tumueleze haya yaliyosemwa na ninyi ni kilio kichafu na hakifai kwa Mtanzania wa aliyo kwenye awamu ya tano kufanya vitu vya hovyo hovyo vya namna ya havifai. Hey, havifai. Taifa limesema ifikapo 2020 angalau 89% ya vijiji vya Tanzania vitakuwa na umeme. Imeeleza. Sasa sisi tunadhani shughuli inakwenda, wakati sasa hivi tayari umeme unateremka Madaba na unakwenda Songea, halafu hapa ulipoanzia watu wanapata matatizo. Ebo, kuna nini? Sasa kama kuna mtu anaomba rushwa leo kuteremsha umeme wa gridi ya nchi mahali, anataka hao waliofanyia wiring hivi na viongozi wapo, huyo ni mimi simuelewa na maana gani. Sasa tumelisikia, tunaomba muwe watulivu na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi na watendaji wengine wote wazuri muwapongeze. Na ninyi lingine viongozi, msingojee kuja tu sisi. Mkurugenzi yupo hapo. Hivi kweli mngewaambia kweli ungeshita kuja hapa? Maana mkurugenzi yupo pale. Tungesikia leo Mataba ameambiwa hili hakulishughulikia basi. Sasa nadhani na kazi iko nyingi, lakini jambo chafu na halifai. Halifai. Akaja kiongozi mkuu wa nchi na anasafiri akasimamishwa hapa na wananchi wakamwambia, sijui huyu kwa kwenda atakwenda wapi? Atakwenda wapi? Maana mzee mkijipanga tu hapo mkasimama, mbroko anasimama. Mkamwambia kuna mtu anateremsha umeme gridi ya taifa Makambako Songea, anasema tumpe rushwa. Atashangaa. Atashangaa. Mimi nimelisikia na wenzangu tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi kwa wanaohusika na mamlaka, litatekelezwa ipasavyo.